Mpendwa msikilizaji, ungana na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii ili kuweza kujua vizuizi ambavyo vyaweza kumfanya mtu asifunge ndoa. Kuna aina 12 ya vizuizi ambavyo vinaweza kumfanya mtu asifunge ndoa kama ifuatavyo. Kizuizi namba 1. Kizuizi hichi ni kizuizi cha umri. Kama mume hajatimiza miaka 16 na kama mke hajatimiza umri wa miaka 14, ndoa hiyo Kikatoliki hairuhusiwi. Namba 2, kizuizi cha mwanaume kutokuwa na nguvu za kiume au kama mme hawezi kufanya tendo la ndoa. Namba 3, kizuizi cha kifungo cha ndoa. Kama mmoja wao alishawahi kufunga ndoa na ndoa yao haikutenguliwa au kubatilishwa, ndoa hiyo hairuhusiwi kufungwa. Kizuizi namba 4, tofauti ya dini. Mkatoliki haruhusiwi kumwoa mtu wa dini nyingine. Aidha, anaweza tu kufanya hivyo baada ya kupewa ruhusa na askofu wake. Kama akiruhusiwa na askofu, basi ndoa hiyo hujulikana kwa jina la ndoa ya mseto au ya mchanganyiko. Kizuizi namba 5, daraja takatifu. Kama mume amepewa daraja la upadri, hawezi kuoa mke. Hii ni pamoja na mashemasi ambao baada ya kupewa daraja la ushemasi, ikitokea kuwa wake zao wanakufa, basi haruhusiwi kuoa tena. Namba 6, nadhiri za daima. Kizuizi hichi kinawagusa sana sana watawa walioweka nadhiri za daima. Hivyo basi hawaruhusiwi kufunga ndoa. Akitaka kufanya hivyo basi atahitajika kupata kibali maalum. Kizuizi namba 7, kuteka. Kizuizi hichi kama mmoja amemteka mtu au mwenzi wake, basi hairuhusiwi kufunga naye ndoa hadi amwache huru, ndipo mwenzi wake awe na uhuru wa kuchagua kuolewa au la. Namba 8, kumuua mwanandoa mmoja. Kizuizi hichi cha 8, kama mmoja akimuua mwanandoa mmoja kwa lengo la kufunga ndoa na yule aliyebaki, hivyo hairuhusiwi kabisa. Hii ni pamoja na yule aliyeshirikiana naye. Namba 9, ndugu wa damu. Ndugu wa damu mmoja haruhusiwi kuoa ndugu wa damu mwingine. Namba 10, uhusiano mbaya. Kizuizi namba 11, ndugu. Kizuizi hichi ni tofauti na kizuizi cha 9. Kizuizi cha ndugu, hawa ni hasa wale ndugu wa karibu na mwenzi wako wa ndoa. Endapo mtaachana au atafariki, basi hairuhusiwi kufunga nao ndoa. Kizuizi namba 12 na cha mwisho, kuasiliwa. Kama mtu amemwasili mtoto, hawezi kumuoa au kuolewa na mtoto huyo, maana kisheria ameshakuwa mtoto wake. Hivyo basi vizuizi hivyo 12, kati ya kizuizi kimojawapo kinatosha kutengua au kubadilisha ndoa. Asante kwa kunisikiliza. Pia usisahau kusubscribe chaneli yangu, kulike, kuacha komenti.